Jirani na Shoppers Supermarket, na hapa tutahamasisha kwa takribani dakika 3. Tukitoka pale watu wataingia kwenye mabasi tena.
Zikiwa zimesalia siku 4 kuelekea siku ya sensa ya watu na makazi inayotarajia kufanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu, diwani wa kata ya Kawe Muta Mwakatale kwa kushirikiana na mtendaji wa kata ya Kawe Froma Nzeko wamefanya matembezi ya amani maeneo ya Mzimuni, Ukwamani, Mbezi A na Mbezi Beach kwa lengo la kuunga mkono juhudi za serikali katika kuhamasisha zoezi la sensa na kuwataka watu kujitokeza kuhesabiwa. Tazama, hivi ndivyo ambavyo viongozi wa sensa walivyo.
Lakini kauli yetu ni moja, hakuna maneno mengine leo zaidi ya kila mwananchi, kila mwanakaya na kila mwanakawe aongelee neno la sensa. Baada ya kusema hayo, niwaombe vijana wa Kigoma tukiongozwa na diwani, msafara unakuja unakuwa na basi, alafu mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa kata ya Kawe tuelekee maeneo ya Ukwamani. Asanteni kwa kunisikiliza. Msafara wa ratiba yetu huko kama ilivyo. Naomba viongozi wa dini waje watoe dua. Karibu shehe. Mheshimiwa Katibu wa CCM wa kata ya Kawe, Mheshimiwa Katibu wa CCM wa kata ya Kawe, Waheshimiwa viongozi wa matawi, wenye viti wa serikali za mitaa na watendaji wao, hususani wananchi, makundi ya kada mbalimbali, pamoja na vijana wetu wa hamasa, mkishirikiana na wenye viti wa mashina, yaani mabalozi wa nyumba kumi. Mimi kazi yangu ni kusema tu nini leo tunakifanya Kawe. Zoezi kubwa tunalifanya leo ni kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia zoezi kubwa la uhamasishaji wa sensa ya watu na makazi. Kila mkoa, kila nchi nzima, kauli ni moja tu: sensa, sensa, sensa. Tutaingia kwenye magari, tutaelekea Tangibovu. Karibu dadangu.
Diwani wa kata ya Kawe oye!
Mwenyekiti
Mwenyekiti hata
Kawe oye! Sensa oye! Naomba nichukue nafasi.
Kumkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM kata ya Kawe, Mheshimiwa ni Osman Kipeta, amkaribisha Mheshimiwa Diwani. Tupo kwenye zoezi la sensa la kuhamasisha. Mimi na familia yangu tayari tumejiandaa kuhesabiwa. Sijui wewe.
Sensa oye! Sensa oye! Kama mlivyoelezwa na mwenezi, kama mlivyoelezwa na katibu, ndugu zangu, leo diwani pamoja na wenyeviti wake wameamua kuhamasisha kata nzima kwa ajili ya sensa, na mimi nimeshaifungua. Na waombeni watu wote tusikilize mheshimiwa diwani anatuambia nini. Kawe oye! Sensa oye! Karibu mheshimiwa diwani.
Ujumbe wa sensa!
Kawe oye! Sensa oye! Mama Samia oye! Nani kama mama? Nani kama mama? Awali yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuwa pamoja mchana huu. Lakini nishukuru kamati ya siasa nzima ya kata ya Kawe ikiongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti Mheshimiwa Osman Chipeta, kaka yangu ambaye ni jemedari mkubwa anayeiongoza kata yetu ndani ya chama na kuhakikisha kwamba maendeleo yanakwenda kwa wananchi ipasavyo, utekelezaji wa ilani kiujumla. Asante sana Mheshimiwa mwenyekiti kwa na sisi. Lakini kuna katibu na katibu mwenezi ambao tuko nao na wajumbe wote mliojitokeza, wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na ndugu na jamaa, marafiki wote ambao tumejitokeza kwenye msafara huu wa uhamasishaji kwa ajili ya sensa. Ndugu zangu, ni sensa ni kitu cha muhimu sana. Sensa ni kwa ajili ya kuhesabu, kwa ajili ya maendeleo. Uwezi ukawa una nyumba yako nyumbani alafu hujui una watoto wangapi. Na sisi tulichokifanya leo ni kujua kwanza, kuhamasisha kwanza, na tupite kijiwe kwa kijiwe, tupite mtaa kwa mtaa, na baada ya hapo kuhamasisha. Na imani tarehe 23 Mheshimiwa Rais ameshatoa ruksa ya mapumziko. Kwa hiyo watu tukae nyumbani tuhakikishe tunahesabiwa. Kuhesabiwa ni kwa ajili ya maendeleo yako wewe, kwa ajili ya maendeleo yangu mimi, kwa ajili ya mjomba, shangazi, kaka na dada. Wote tukae nyumbani tuhesabiwe, tuweze kupata maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wa chama na serikali wako pamoja na mheshimiwa diwani kwa ajili ya maandalizi. Wananchi wa Ukwamani oye! Mbezi Beach A na B oye! Haya wananchi, tunakaribisha sana katika viwanja hivi. Hapa mbele yenu tuna uongozi wa kata, mheshimiwa diwani yuko hapa, tuna mheshimiwa mtendaji wa kata yuko hapa, tuna mheshimiwa CCM mwenyekiti wa CCM kata ya Kawe yuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha juu ya sensa tarehe 23. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wa eneo hili ambaye mko karibu mahali hapa, mnakaribishwa kwa ajili ya zoezi hili. Ninapenda sasa kumkaribisha katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kawe kwa ajili ya taratibu zingine kwa ajili ya hamasa juu ya sensa tarehe 23. Karibu mheshimiwa katibu.
Kawe oye! Ndugu zangu wananchi na wanachama, tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha sensa na makazi tarehe 23 ndio siku ya kilele. Kila mtu ajiandae kwa ajili ya kupokea karani kwenye nyumba yake. Hivyo naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM ambaye tuko naye katika msafara huu ili aweze kumkaribisha Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa husika, Mheshimiwa Kinyota, aweze kupata protocol. Sensa oye! Mheshimiwa mwenyekiti Osman Kipeta.
CCM oye! Mbezi oye! Mbezi oye! Sensa oye! Mama Samia oye! Nani kama mama? Nani kama Mama Samia? Asanteni sana ndugu zangu wakati yote yakae kuanzia Ukwamani, Mzimuni, hii tulipo hapa sasa hivi Mbezi Beach A. Mnaijua? Tulipo hapa ni Mbezi Beach A. Alafu tukitoka hapa tunaenda Mbezi Beach. Ndugu zangu, lengo la kuja hapa ni kuhamasisha ndugu zangu wa kata ya Kawe ili tujue tarehe 23 tunatoka vipi. Tunatoka kila mtu ndani ya nyumba, hiyo mwanamke, hiyo ndio mwanaume, tupate sensa nzuri.
Tupate kujua watu wangapi wako Dar es Salaam, tupate kujua Mheshimiwa Diwani watu wangapi wako kwenye kata yako. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya mtaa Mbezi Beach A, karibu sana uongee na vijana wako. Asante sana.
Mbezi Beach oye! Kawe oye! Asante. Ndugu wananchi, mnafahamu tarehe 23 ni kuhesabiwa. Tunaomba mtoe ushirikiano kwa wamakarani, mtoe ushirikiano, mwe karibu. Ninyi ndio mabalozi, ninyi ambao tumekutana na ninyi ambao mmekutana na sisi uongozi, ndio mmekuwa mabalozi, muwakilishe mtaa wa Mbezi Beach A. Kama kuna walemavu watoke tafadhali, tunataka mtaa wa Mbezi Beach uongoze. Sawa? Asanteni.
Kawe oye! Mbezi Beach oye! CCM oye! Awali ya yote ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kiprotokoli tumeongozana Mheshimiwa mwenyekiti wa kata CCM Kawe, Mheshimiwa katibu, Mheshimiwa mwenezi, lakini tuna wenyekiti wa serikali za mitaa yote minne. Kijiografia Kawe yetu ina mitaa minne, ina mtaa wa Mzimuni, mtaa wa Ukwamani, mtaa wa Mbezi Beach A na mtaa wa Mbezi Beach B. Sasa hapa tulipo tuko mtaa wa Mbezi Beach A. Mtaa wa Mbezi Beach A kama mnavyojua tuko katika kijiwe kwa kijiwe, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha kwamba tunapata hesabu kamili ya wakazi na watu ambao wanaishi katika maeneo haya. Maendeleo hayawezi yakaja kama hatujapata kujua idadi ya wananchi ambao tuko nao, na ndio maana mnatuona tunahamasisha kumsaidia mama yetu kipenzi, mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Nani kama mama? Nani kama mama? Samia Suluhu oye! Mama Samia safi! Wangapi wanasema tutajitokeza kuhesabiwa siku ya tarehe 23? Wangapi wanasema tutahesabiwa siku ya tarehe 23? Mimi niko tayari. Wewe je, uko tayari? Je, kuna swali katika haya? Kuna swali katika haya? Basi tunaendelea kupita kijiwe kwa kijiwe, nyumba kwa nyumba, kuhakikisha tumehamasisha. Na tarehe 23 ni siku ya mapumziko, watu wote tutakuwa tuko nyumbani kwa ajili ya kuhesabiwa.
Hamasa kwa wananchi kwa ajili ya kuhesabiwa. Kama unazungumziaje na kuelekea siku ya sensa mnajiandaje? Tujitambulishe kwanza.
Kwanza mimi naitwa Saleh Mpinga, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Ukwamani, lakini ni mwananchi kama wananchi wengine. Mimi nampongeza Mheshimiwa diwani na kamati yake mzima na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kama ziara hii leo walivyoifanya kwa kuhamasisha sensa ya watu na makazi. Maendeleo hayawezi kuja bila kujua idadi ya watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anapohesabu watu na ndio ataleta maendeleo kutokana na idadi ya watu tulio kuwepo katika nchi yetu. Kwa hiyo nampongeza Mheshimiwa diwani kwa kuhamasisha sensa ya watu na makazi.
Natokea kata ya Kawe, lakini pia ni katibu mwenezi wa tawi la Kilimahewa kata hii yetu ya Kawe. Tupo hapa na Mheshimiwa diwani Mheshimiwa Muta Lwakatare kwa ajili ya kuhamasisha swala zima la sensa ambalo lipo kuanzia tarehe 23 mwezi huu wa 8. Nchi nzima, nchi inamaanisha kwamba Tanzania nzima. Hivyo basi nataka nihamasishe na wenzangu, vijana wenzangu, wakina mama, wakina baba, wakina bibi, wakina babu, Tujitokeze kuhesabiwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Asanteni sana.
Sasa niwaombe wananchi, ajenda ni moja tu.
Viongozi wetu wa chama kushirikiana nasi, ikiwemo katibu Aisha Katundu na pamoja na mwenyekiti wetu pamoja na mwenezi wetu Potipoti Yusuf Ndanga, lakini wajumbe wote ambao wameshirikiana nasi wa nyumba kumi, wenye viti wa serikali za mitaa na wajumbe wao, baraza, wananchi wote, jamani, tunashukuru sana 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 kwa ushirikiano wenu. Na imani mmetoa muda wenu, mmetoa wakati wenu, na sisi tumejitoa kwa pamoja kushirikiana na nyinyi kuhakikisha tunahamasisha zoezi la kuhesabiwa tarehe 23. Ndugu zangu, zoezi la kuhesabiwa ni kwa ajili ya faida yetu sisi wote. Huwezi ukakaa nyumbani kwako ujue idadi ya watu wangapi wanaishi nyumbani kwako ili uweze kutoa lishe na huduma mbalimbali za nyumbani kwako. Na hichi kikubwa tumekifanya kwa ajili ya kumsaidia mama yetu ambaye hawezi akafika kila sehemu. Sisi ambao tuko huku chini, kazi yetu ni kutoa msaada pale ambapo tuna uwezo napo, na pale ambapo serikali inatutuma tufanye kazi, basi tutafanya kazi kwa kushirikiana pamoja na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, si vinginevyo. Kwa hiyo na imani kupitia zoezi hili, kila mmoja ambaye tumepita mitaa yote minne, tumepita vijiwe vyote kuhakikisha kwamba wamepata fursa ya kupata elimu tosha kwa ajili ya kuhesabiwa siku ya tarehe 23. Mheshimiwa Rais, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunampa pongezi sana kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini kazi hii bila mimi na wewe kushirikiana naye, bila mimi na wewe kumuunga mkono, haiwezi ikafanikiwa. Na nina imani kupitia zoezi hili Kawe iko salama, iko shwari na iko tayari kwa ajili ya kuhesabiwa. Nani kama mama? Mama Samia we! Mama Samia safi! Mimi niko tayari kuhesabiwa, wewe je? Mimi niko tayari kuhesabiwa, wewe je? Na sisi tuko tayari. Kwa hayo machache, tuwashukuruni tena kwa muda wenu. Tunaomba Mungu awabariki, na siku nyingine tukiwahitaji basi tushirikiane kama hivi. Chama cha Mapinduzi sasa hizi kikiongozwa na kaka yangu Osman Chipeta anasema yeye kwamba kazi iendelee, na hapa kazi tu, na sisi tutashirikiana nawe bega kwa bega, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhakikisha tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Asanteni, Mungu awabariki. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunawapenda sana. Nirudishe maiki hii kwa
Katika hatua nyingine, Diwani Mwakatale amewataka wananchi kuendelea kutunza amani hasa wakati zoezi la sensa linaendelea. Kutoka Dar es Salaam, Yusuf Joel, KAS Media.
KAS Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya KAS Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!